Ya uhai, shetani hawezi akakunyang'anya uhai wako. Hiyo ndivyo maandiko imesema. Tutamshinda shetani kwa ushuhuda wa vinywa zetu. Wakati tunaposema ninashuhudia sababu Mungu ameweza kunipa chakula, ameweza kunipa afya, huwa unapigana na roho ya magonjwa inayoingia katika jamii, inayoingia katika maisha yako. Kwa hivyo tutamshinda shetani kwa ushuhuda wa vinywa zetu. Praise the name of the living God. Neno la Mungu linasema nyakati zote ni za Mungu. Mahinda na mathaa ni cia Ngai. Kwa hivyo hata vile masaa imeenda, sababu ninajua masaa imeenda kidogo, lakini sababu imeenda tukiwa kwa nyumba ya Mungu, najua tutalipwa. Kwa sababu hakuna kazi ya Mungu ambayo ni kazi bure. Friday tulikuwa kesha hapa. Mimi ninasikia niko na furaha, ninashuhudia Mungu makuu yake yale nimeyaona, sababu ameniwezesha kuja nikakesha, kesho nikaamkia, jana nikaamkia, sasa kesho ya hiyo juzi. Juu Friday ndio tulikuwa kesha, nilikuwa safari, kuna mahali tulikuwa tumeenda nyumbani jana, na nimemuona Mungu katika hali zote na katika njia zote. Praise the name of the living God. Nimesikia utamu wa Yesu. Na wakati hii wimbo imeanza kutrend, nikaona haitrend tu, ina trend sababu yangu. Praise the name of the living God. Uko kwa Yesu witũ kwega kwega, uko kwa Yesu witũ niĩ ndikoima. Uko kwa Yesu witũ kwega kwega, uko kwa Yesu witũ, huku kwa mwendwa wakwa kwega kwega, huku kwa Yesu witũ niĩ ndikoima. Wale wanaimba wakidhani ni lakini mimi kuna kitu nasikia nikisikia hiyo wimbo, nasikia kabisa mimi huku kwa Yesu wetu mimi sisikii kutoka. Praise the name of the living God. Kwa sababu wakati sikuwa ninamjua, kuna hali nilikuwa napitia ngumu. Hata kwa maisha yangu kuna hali nilikuwa napitia ngumu. Praise the name of the living God. Lakini wakati nimeenda nikimjua, nikiingia deep kwa neno lake, nimeanza kuona yale mema alikuwa anatutayarishia. Praise the name of the living God. Sababu tunaambiwa katika ulimwengu ni mara 100 na mbinguni ni uhai na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninasikia kuendelea kumpenda na kumpenda zaidi, sababu kila saa wakati niko na swali huwa ananijibu. Niko na ushuhuda wa kusema huku kwa Yesu wetu ni kutamu. Tuweze tu kufuata huko na kufuata njia zake, tukaweze kuonja huo utamu, utamu wa Yesu. Praise the name of the living God. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nyinyi nyote. Ninawapenda kwa upendo wa Yesu Kristo. Na ninashukuru Mungu sababu ametuambia ya kwamba wakati Samueli aliulizwa, akaulizwa ni gani iliyo ya muhimu, ni kutii ama ni kutoa dhabihu? Samueli akasema kutii ni bora hata kuliko kutoa dhabihu. Sababu wakati utatii ujue hii ni siku yangu na Mungu, nitakuja sababu ukiwa nyumbani tuseme kama leo sikuweza kukuja, kuna tushughuli twingi ningekuwa nayo. Katika hizo shughuli mimi sitalipwa. Friday tulitolewa, Friday usiku kuna sister yetu alitoa ushuhuda, Mama Dave, na akasema kama angeweza kuenda miguu hata huko nyumbani hangeweza kulipwa, sababu hiyo ni shughuli yake. Lakini kama angeenda miguu mpaka Miharati sababu ya shughuli za Mungu, ako na malipo. Nikajifundisha kwa sababu kila saa wakati tunasikia hata yule anatoa ushuhuda, inafaa ukuwe ukisikiza neno kwa neno. Praise the name of the living God. Sababu tunaweza kuwa mtu ametumiwa na Mungu, kwa sababu Mungu hutumia malaika wake na hatujui. Mtoto anaweza kuwa malaika, mtu yeyote anaweza kuja na akuwe malaika. Ibrahimu alikuwa amekaa katika hema yake, akaona wazee watatu wanapita. Hebu imagine vile baraka za Mungu huwa zinatupita. Aliona tu ni wazee wanapita na akaona na hawa wazee wamechoka. Akawaalika kwa nyumba yake.
Na wakati aliwaalika akawatengenezea mikate, akawaambia Sara, watengenezee mikate, watengenezee nyama, wakala na wakashiba na wakaoga miguu, sababu wakati huo watu walikuwa kwanza wanaoga miguu. Praise the name of the living God. Na wakati walioga miguu wakakula wakashiba, ndiposa naye yule malaika mmoja akasema, mwaka huu ujao wakati kama huu Sara ataweza kupokea mwana. Na kama angeachilia wapite. Kuna maneno inaweza ikapita ikue that is a rhema word in your life. Rhema word ni ile neno inaongelelewa either kwa madhabahu ama neno ambayo linahusiana na neno la Mungu. Lina neno unasikia na hilo neno ni langu. Isikuwe wakati mwingi tumefundishwa kuhusu offending and being offended. Isikuwe wakati mwingi wakati mchungaji ama mtu yeyote anaongea, sababu shetani huwa anataka tukue offended ndivyo tuishi na vinonda. Wacha niwapee siri moja ambayo inafanya watu waishi katika ile magonjwa tunasemaga they are chronic diseases, magonjwa ambayo haiponagi, magonjwa ambayo utaishi na madawa kwa mfuko. Whenever you keep bitterness in your heart, whenever utakuwa na vinonda kwa moyo wako, hakuna vile utapata nafasi ya upenyo wa uhuru wa maisha yako. Kwa hivyo haya magonjwa huwa yanajitafutia njia ndivyo yaweze kuishi yakikufinyilia. Tuambie Mungu atusaidie roho ya kukwazika iondoke. Sababu mtu, na nikawapea mfano siku moja, unaweza ukapita katika barabara, sababu huyu na huyu hamuongeleshani. Ukipita tu wacheke na labda walikuwa stori zao. Shetani ni muongo, shetani ni mwizi. Huwa wakati huwa anakuambia, hebu sikia venye wanakucheka, hebu sikia vile wanakudharau. Wewe unafinyika kwa moyo, aidha utoe maneno ambayo yataweza kukunajisi. Sababu tulisoma siku ya Friday tukasikia yale mambo yanayotunajisi, si kula nyama ya nguruwe ama nini ama nini ama nini. Tulisoma tukajua kile kitu kinajisi Mkristo ama mwanadamu ni kile kinatoka ndani yake. Wakati kinywa chako kinatoka laana, wakati kwa moyo wako kunatoka chuki, wakati moyo wako unatoka that offending spirit and being offended. Kwa sababu tumeambiwa yule anayekwaza na yule anayekwazwa wote wataingia jehanamu. Hebu imagine ni kukwazwa, ati hautaenda mbele za Mungu kumwambia mama fulani, mama Kamau ndiye alinikwaza, ndio maana siendagi, ndio maana sifanyagi, ndio maana. Praise the name of the living God. Wakati utakuwa ukimwambia kuhusu kukwazwa, atakuwa akikuonyesha njia ya jehanamu. We have to do away with things zenye zinaweza kuleta vinonda katika miili na mioyo yetu. Sababu wakati mwili wako utakuwa na kinonda, moyo wako ukiwa na kinonda, mwili wako unaingiwa na kinonda. Kwa sababu wakati ndugu yetu ametuambia kuhusu ndoto, that's why I always speak and say that life is spiritual. Kwa hivyo ndiposa mambo yatendeke katika maisha yako, kwanza itatendeka katika ulimwengu wa kiroho. Na ndiposa tunakutaka hata mzazi, ndiposa mtoto wake aweze kupatana na uovu, kwanza huwa amemlaani ama amelaaniwa, tuseme ama mtu yeyote. Kitu ya kwanza ni neno litakalotoka, na neno it is a spiritual. Because wakati unaachilia laana juu ya mtoto, unakuta haya mambo yamempata. Na ndiposa huwa unaona hata wachawi, tukaambiwa siku ingine, wakati mchawi anakuroga anakuambia na tutaona ama utaona. Wakati utakataa kucancel hizo words, ukatae tu kugeuza hizo maneno, akwambie tutaona mahali utaenda, tutaona mahali watoto wako wataenda, hao unalinga nao. Ninakumbuka mama mmoja, na hiyo sio hadithi. Huyo mama mume wake alikuwa askari mkubwa mahali, sababu she is close to me that lady. Na wakati mume wake alianza kutembea vile watu wanatembea, wanapigwa transfer, wanaenda hivyo, akaenda mahali akakutana na mama, sitasema alikuwa wa kabila gani, na akamshika kiroho na akamshika kimwili. Life is spiritual, after spiritual is physical. Wakati alimshika, ikafika mahali huyo mzee akamwambia, na ninataka kuenda kuona bibi yangu, kwa sababu wakati tutakapotoka kwa njia za Mungu huwa tutaingia kwa mashimo tu.
Sababu hatutaki kuenda njia za Mungu zitukataze haya na haya. Wakati huo mama akaambiwa na yule mzee, ninataka weekend niende nikaone mke wangu. Akamwambia, sababu alimwambia na hii lugha yetu, ati nitukuona mutumia ucio uretua ni wendete kana ni mũgũikarania nake. Praise the name of the living God. Hiyo maneno ikafika mahali ilifika. Na wakati alienda kurudi akakaa after for a while, mzee akashikika na tumbo, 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 akakufa. Praise the name of the living God. Life is spiritual. Na kama huyo mzee angejua kucancel hiyo maneno, angekuwa tu anaishi na familia yake na boma yake. Kwa hivyo kuna wakati mwingine huwa unanenewa maneno na maadui zako bila kuelewa hayo maneno yako na uzito wake. Praise the name of the living God. Sijatoka kwa neno. Nilikuwa nataka tu, it is a point of note. Tunaweza tuka note life is spiritual. Ndiposa wakati nitakapoingia kwa hii neno tuweze kujua ni nini na ni wapi tunaelekea. Kuna neno sitakangi sana kuhubiri sababu most of the time injili yenye iko katika Kenya yetu it is injili ya prosperity, lakini sana sana hatuambii mambo ya kuelekea mbinguni, mambo ya uzima wa milele. Lakini kwa sababu neno la Mungu linasema wakati atakapokuwa akirudi tutakuwa katika shughuli zetu za kawaida. Kuna wenye watakuwa wameenda kusiaga, kuna wenye watakuwa wamelala, kuna wenye watakuwa katika shughuli tu za kawaida. Kwa hivyo hata kama nitahubiri hii neno, nataka tuweze kuelewa, tuweze kukaa katika njia za Mungu tukiwa tu katika shughuli za kawaida, sio ati nimetoka katika njia ya uzima wa milele. Lakini kuna kitu nataka kuwaonyesha, kwa sababu kuna hata tukifanya kazi ya Mungu hatuwezi fanya kazi ya Mungu bila hii jambo. Praise the name of the living God. Kuna wakati mwingine tunafanyia Mungu kazi, wakati tunaomba hapa huwa tunasema nyota zirejeshwe. Wengine hawajuagi nyota ni nini, wengine wanafikiria tu ni ile iko itaanguka. Hapana. Kuna kitu nimekuja kuelewa with this word of star and the dimension of that star. Kila mtu anajua nyota huwa na dimensions tano, lakini siku ya leo ninataka kuguzia moja. Nitawaelezea ni gani na gani na gani, lakini nitaguzia moja. Because God vile alikuwa ametuumba, alikuwa ametuumba tuweze kuwa nyota zetu ziweze kung'aa, sababu tulisikia wakati Yesu alipozaliwa nyota ikaonekana. Na wakati mwingi huwa tunasikia watu wakisema kama ni mwimbaji ama nini, tunasikia wakisema nyota ya ule iliibiwa. Si nyota vile tunaweza fikiria. But because God created us, alituumba with his purpose in this world, in this earth. Kila mmoja kuna lile kusudi ilifanya Mungu akaweza kumleta katika huu ulimwengu. Na ole kwa wale walioletwa katika huu ulimwengu, sababu neno la Mungu linasema kuna wale walioumbwa kwa siku ya uovu. Tuombe Mungu, tumwambie Mungu, naomba nisikakue mimi niko katika orodha ya wale walioumbwa kwa siku ya huo uovu. Kwa hivyo siku ya leo kile nataka kuguzia ni kuhusu hiyo nyota na ni kuhusu wealth, kwa sababu nyota yetu iko na 5 dimension, iko na favor, iko na wealth, iko na health, iko na marriage na iko na possession. Praise the name of the living God. Katika hizo ndizo nyota, kwa sababu wakati Mungu alikuumba alikuwa anatarajia utaweza kukua, ukuwe na favor. Maandiko ya Mungu inasema, na wakati Yesu alipozaliwa akapendwa na watu na akapendwa, akakua, akapendwa na watu na akapendwa na Mungu. That is the favor. That is the first thing when you speak about star, you have favor. Wakati unaona hauna favor, jua hauna nyota, ilienda. Ya pili ni marriage, sababu wakati unakuwa you have favor. Ya pili ni marriage, sababu utakuwa ukue mama ukue baba. Ya tatu ni health, ukue na afya. Ya nne ni wealth. Ya tano ni possession. Kwa sababu usipokuwa na that spirit of possession, you can be wealth. Unaweza kuwa na mali, Lakini hazishiki kwa mikono yako. The spirit of possession, kuweza kupokea, kuweza kuramata. Kunawiri, zikifika kwa mikono yako zinanawiri. That is the star. Hiyo ndio maana kila saa nawaombea na waambia mtu arejeshewe nyota yake. Kwa sababu ukiona ni kama ndoa ilianguka, wengine labda tuko kwa ndoa na ni kama hauyuko kwa ndoa, nyota iliibiwa ya ndoa. Wengine ni kama tuko na afya lakini hatuna afya, nyota ya afya iliibiwa. Wengine tuko lakini tuko tu, tuko tunakula tunakunywa. Na kuna kitu nataka niwaonyeshe, wale watu Mungu huwa anatumia. Mungu hatumii maskini, Mungu hatumii waoga. Praise the name of the living God. Mungu huwa anatumia watu walio wajasiri, sababu neno la Mungu linatuambia walio waabudu sanamu, waoga, maraya, hao wengine na maumbwa watafungiwa nje. Kwa sababu kwa hivyo ukisikia cowardness, Mungu hatumii watu walio na uoga. Ati akikwambia fanya hivi unaanza kumuuliza maswali, na nikienda huko nitaweza kufika ama nitafanya nini? Hapana. Tuliona wakati Petro aliitwa na Yesu akamwambia kuja, njoo, naye akamuuliza. Alikuwa na confidence wakati wa kwanza, lakini roho ya uoga ikamuingia akaanza kusink. Na ndio maana tunaonaga roho ya uoga inatuingiaga wakati tuko karibu kufika katika hatima yetu. Praise the name of the living God. Katika hizo dimensions ama tuseme factors tano za nyota, siku ya leo nataka kuzungumzia moja ambayo ni wealth. Na ndiposa nilikuwa naimba nikasema hatutamtumikia Mungu tukiwa wafungwa, tukiwa mateka. Hii injili nitaihubiri tu sababu gani? Kuna wakati nilikuwa naingia kwa maandiko nikaona kuna watu walikuwa wanasaidia Yesu kueneza injili, na hawakuwa wanamsaidia tu hivyo. Wengine nitawasomea tu tukimalizia. Wengine walikuwa wanafanya kazi kwa nyumba ya Herode, na Herode alikuwa mfalme. Kwa hivyo walikuwa wanasaidia gospel kuweza kuendelea. Sababu wakati Yesu alikuwa katika ile hali ya kukuta watu 5,000, kama hakungekuwa na kale kasamaki, kama hakungekuwa na kale kamkate, Yesu hangeweza kushibisha wale watu 5,000. Kwa hivyo ninataka kuhubiria watu wa Mungu, hamtakuwa watu wa kukua mikono mitupu. Mungu atawabariki. Mkieneza injili hamtakuwa mkipatana na njaa. Mkieneza injili hamtakuwa mkikuwa watu wa kulialia mashida. Ndiposa tuweze kufika katika ufalme wa Bwana. God uses courageous people. He does not choose coward. He blesses those he called or those who obey him and make them well. Wakati Mungu anapokuita umtumikie, wakati utakapo tuseme aje, wakati utakapo obey, praise the name of the living God. Wakati utakapotii, utakapomtii Mungu, si wewe utaenda kutafuta utajiri, ni utajiri itakutafuta. Praise the name of the living God. Sababu amesema wale watu wana wangu watakapo nitii, mali za dunia zitakuwa zao. Kuna kitu moja huwa inaniweka uchungu, sababu niliwaambia siku moja kile kilikuwa kinafanya ni sana sana nikatae kuwa mchungaji. Wakati wa enzi zetu tukiwa wadogo, ulikuwa unaona wachungaji, praise the name of the living God, and I'm sorry for this. Unakuta mchungaji ameweka kabaibo, ako na kabag karibu kakatike, anatembea mahali bali. Na huyo mchungaji unaona kabisa amekaukiwa kabisa, hata jacket ama hiyo nini yake, blazer yake imechomeka. Sasa imechomeka, najua. Nikiangalia hayo nilikuwa nadhani mtu akiokoka, alafu naye shetani ni muongo, sababu anakupeaga neno kulingana na vile anataka. Vile alienda akakuta Yesu akamwambia, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, akitaka kutimiza ajenda zake huwa anakuletea neno, sababu the devil is a cunning. Ni mtu ni mwara shaitani. He is crafty, he is cunning. Na ndiposa hata wakati huo hilo neno lile linasemaga ati sijui kubarikiwa ni wale walio masikini katika neno, sijui wale masikini.
Sasa unajua wengi walikuwa wanaielewa hiyo neno ni kuwa masikini financially, ni kuwa masikini. Hapana. Ni unyotagire kiugo kia Ngai, ugakorwo ũgĩthĩnĩka kũmenya kiugo kĩa Ngai, ũcio nĩguo thĩni ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩamaanishaga. Sasa nilikuwa naona, kwa hivyo nikiokoka ama nikikuwa mtumishi hivi ndivyo nitakuwa nikienda. Mwingine unaona kabaiki, sikuna hata vile bishop huwa anasemaga akitoa ushuhuda wake, alikuwa ameendesha kabaiki, hata akiwa hayuko kwa bike anasikia ni kama iko kwa miguu, sababu safari zake zote alikuwa amezoea. So kuna wakati unaangalia tu mambo unaona, ai, hivi ndivyo itakuwa. Lakini nimekuja kuelewa ya kwamba wakati Mungu anakuita, wakati Mungu anakufanya mtoto wake, hakuna vile atakutumia ukiwa masikini. Sitahubiri sana injili ya utajiri na nini, tutarudi nomo wakati tutarudi ile njia tunaelekea. Lakini saa hii sitaki kukue na vile watu watauliza Mungu wako ako wapi? Uko hivi Mungu, unatuambia tukaokoke, Mungu wako ako wapi? Nĩtũrĩendaga riri ona andũ a thĩ makerirĩria Ngai ũcio. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tunaona vile ukiweza kutii Mungu, si wewe utakuwa ukienda kutafuta hizo baraka. Mungu ako na njia nyingi za kuleta baraka, za kuleta utajiri wake kwako. Mtu mmoja ambaye ni mfano mzuri ni Ibrahimu. Sababu alitii Mungu, Mungu akamwambia na utoke. Ikasemekana wakati mmoja kukakuwa na kiangazi na Ibrahimu akaenda Egypt. Lakini wakati alikuwa ameenda, wale wenye wanasimamiaga, tuseme wale wanaangalia mfalme, wanamchunga mfalme. Ibrahimu akajua ya kwamba nikienda na Sara ajulikane ni mke wangu, mimi nitauliwa. Lakini kile nitafanya nitasema ni dada yangu. Kuna mahali kwingine Mungu huwa anakuepusha katika kifo, na wakati anakuepusha kwa ile njia ama hali, sababu atafanya mawazo yako, kuna vile utaongea na kuna vile utafanya. Ukigojea directions za njia za Mungu, ukigojea instructions za Mungu. Wakati alipoenda akasema huyo ni dada yake, naye yule mfalme ambaye alikuwa wakati huo akasema sababu wamepata, wakamwambia na Sara ni msichana, ni mama, sababu alikuwa amesema ni dada yake, tumeona ni msichana mzuri, ni msichana aliye mrembo, nini nini, na akachukuliwa akaenda kwa mfalme. Wakati utakapokuwa unamtii Mungu na unafanya instructions za Mungu, hata kubali upatane na uovu, sababu tunaambiwa Sara wakati aliingia huko, hao wote wakashikwa na ugonjwa. Praise the name of the living God. Ngai nĩarĩgũtũmaga handũ, oh my God, agatũma thũ ciaku ciage hinya, wĩyoere kĩrĩa gĩ gĩaku nĩ tondũ nĩ ũmwathĩkĩire. Praise the name of the living God. Wakati alienda huko wakagonjeka wote, sababu tunajua ni nini walikuwa wana. Praise the name of the living God. Naye yule mfalme akatumana akasema, sababu nimepata msichana, si Ibrahimu apewe ng'ombe, apewe mali, hata apewe security. Umeenda mahali ukiwa maskini, lakini Mungu atakufanya uweze kuheshimika. Ibrahimu wakati alipokezwa hizo na akapokezwa mpaka mtu watu wa kumlinda, ikafika mahali yule mfalme usiku akanenewa na Mungu, akaambiwa, Abimelech, wachana na huyo ni mke wa mtumishi wangu, wachana na huyo ni mtumishi wangu. Praise the name of the living God. Oh Jesus. Nĩ ũgathiĩ kũrĩa njata yaku ĩrĩ, no Ngai nĩ akagirĩrĩria thũ ciaku gũthũkia mũtũrĩre waku. Ngai witũ nĩwe ũrĩtũtwaraga agatwerekeria kũrĩa njata citũ irĩ, kũrĩa irathimo citũ irĩ, twatuĩka kũmwathĩkĩra. Praise the name of the living God. Sababu tukiishi kwa njia za Mungu hatutang'ang'ana. Ibrahimu si kung'ang'ana, aling'ang'ana, ni kuenda alienda, akafika mahali Mungu alikuwa amemwambia enda. Na wakati alifika huko, Mungu ako na strategy zake, ako na tactics zake za kuzuia uaibike ukiwa mtu wake. Hangekubali Ibrahimu aende akaombaombe huko, lakini there is tactics that God will use ya kukuheshimisha.
Wakati walisikia hivyo, sababu waliogopa kusikia ni Mungu amemwambia Abimelech, wachana na huyo, ni mtumishi wangu na ni mke wa mtumishi wangu. Ikafika wakati akasema, kwa nini Ibrahimu ulinidanganya? Akamwambia, akamrudishia mke wake. Hebu angalia vile Mungu atakuhifadhi. Utakuwa mikononi, utawekwa gerezani, lakini kesi ikiingia utasema mimi waliniharibia jina. Itafika wakati unapolipwa mali zako, wataenda wakikupeleka, wataenda watainua kesi, wataenda wasababishe kukue na kesi, lakini after all utashinda, sababu it will be diverted, na itasemekana kwa huo muda mmempotezea. Oh Jesus, kwa ile aibu mmemweka, mtamlipa hii na hii na hii. Lakini wewe ulikuwa unaomba Mungu, unamwambia Mungu ingilia kati, sababu ya yale machungu umekuwa ukipitia katika maisha yako. Mungu atatengeneza tu njia. Wakati mwingi huwa tunangojea Mungu apitie kwa mlango ama kwa dirisha, lakini Mungu anaweza akapitia kwa njia yeyote kukuondolea aibu. Praise the name of the living God. Kwa wale waliokuona wakakudharau, kwa wale waliokuona wakaona wewe ni mnyonge, lakini Mungu, hebu imagine ikifika wakati, na mimi naona ni kama Abimelech alikuwa anafikiria huyo ni mke wake, anamdharau tu, lakini anajifanya ni dada yake. Praise the name of the living God. Mungu atakuheshimisha siku moja, sababu utakuwa umepokea na alafu uambiwe utoka katika huo mji ukiwa umemiliki. Acha tusome katika Genesis 12 verse 14 to 20. Mwanzo nitasoma kwa Kiswahili. Genesis 12 14 to 20. Nitasoma kwa haraka. Basi ikawa Abrahamu alipofika Misri, Wamisri wakamwona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Wakuu wa Farao wakamwona, nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao, naye akamtendea Abrahamu mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abrahamu. Ndipo Farao akamwita Abrahamu akasema, ni nini hili ulilonitendea? Bwana hukuniambia ya kuwa huyo ni mkeo. Bwana ulisema huyo ni umbu langu, hata nikamtoa kuwa mke wangu. Basi sasa huyo mke wako umchukue uende zako. Farao akawaagiza watu kwa ajili yake, wakampeleka njiani na mke wake na kila alichokuwa nacho, kile alikuwa amepatiwa na Farao. Sababu wakati Abimelech alikuwa anapeleka yule, akampelekea Farao, alikuwa anampeleka akamwambia, na nimeona msichana aliye mzuri. Praise the name of the living God. Lakini kwa ile haraka ya mfalme, sababu amepata msichana mzuri, akapatiana ng'ombe, kondoo, punda wa kiume, akapatiana mpaka walinzi. Hizo tu ndizo labda zilikuwa zimepeleka Farao kule. Lakini Mungu anapitiaga njia ya uchungu ndivyo aweze kukubariki. Sababu ninajua hata wakati alikuwa amepatiwa hizo ng'ombe na kondoo na nini, sio ati alikuwa na furaha sababu mke wake ameenda. Praise the name of the living God. Wakati mwingi Mungu hupitia njia ya uchungu akikuja kukubariki, akikuja kubadilisha hali yako. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tunaweza kujua yale mambo yatakayoweza kufanya tuweze ku maintain this wealth. Kuna mambo nitakayowaambia, nitakayowafundisha. There is those things that we shall do so that we can maintain the wealth. Praise the name of the living God. The wealth of God si ya biashara, ni utajiri wa Mungu yule Mungu hupeana, sababu anasema ya kwamba nazo baraka zake hazifuatwi na huzuni. Ya kwanza, Things that you can do to maintain your wealth. First is having faith. When you have faith in God, wakati uko na imani na Mungu, ati kila jambo na kila jambo Mungu anakuambia, akikwambia wachana na haya, unaachana nayo, sababu Mungu ni mwaminifu na ndiye imani. When you have faith, things that can make us to maintain the wealth of God. Faith. Romans 4:13, ndivyo tuweze kujua. Romans 4:13 inasema ya kwamba, Romans 4:13, kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria, bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Alihesabiwa haki kwa sababu ya kuwa na imani na Mungu. Na kwa sababu tuliambiwa Ibrahimu aliweza kumiliki mali, aliweza kubarikiwa. Sababu wakati Mungu aliona Ibrahimu amekaa kwa kijiji chao, wakati mwingine tunafaa hata tunatoka kwa vijiji zetu. Kuna mambo zingine za vijiji za kwetu tutaachana nayo. Na that was a good example ambayo Mungu alituonyesha wakati aliambia Ibrahimu atoke mahali alizaliwa akaende kumbariki. Sababu kuna macho ilikuona wakati ulizaliwa, ikakuona wakati umekua, ikakuona wakati umeanza kuendelea. Haiwezi ikakubali uweze kunawiri. Ndiposa Mungu unafika katika level ingine, Mungu anakuhamisha tu mahali huko. Lakini ukiwa na imani, Mungu akikwambia toka mahali hapa uende mahali fulani, utaweza kumiliki utajiri wa Mungu. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ukiwa na imani, ndivyo Ibrahimu akahesabika mwenye haki, ndio Mungu akaweza kumbariki. Kwa sababu Mungu akikwambia enda unitolee mtoto wako, enda toka hapa uende mahali fulani. Wengine wetu tunaweza shindwa, si ni kama mimi tu wakati mwito wa Mungu ulifika nikashindwa. Mungu anaweza nitoa kwa biashara. Wakati mwingine nitasema hii sababu whatever you confess it dies. Wakati niliambiwa niko na huduma ndani yangu na ikafika ikakuwa ni vita, sababu nimepitia miaka mingi uchungu, nimepitia uchungu kwa miaka mingi na sikuwa najua ni huduma. Wakati niliambiwa, nilienda kwa baba yangu, wakati huo alikuwa uhai. Nikamuuliza baba, mtu anaweza akakwambia utumikie Mungu, utoke kwa biashara kabisa, uende sasa ukaukue. Unajua sometimes huwa tunaona ama wakati wenye kama mimi wakati sikuwa nimeokoka nilikuwa naona kama mtu akikuwa mtumishi atakuwa omba omba. Praise the name of the living God. Because that is the perspective which is watu wa labda wako nayo. Nikaona nitakuwa niende tu nikue niende tu ni praise the name of the living God. Tena nikamuuliza babangu, si alinikuta nikiwa na rongi? Mungu anaweza tumia mtu ako na rongi. Sasa I was trying to justify myself that I'm not supposed to work in the ministry. Sababu siku anataka, unajua huduma sometimes huwa inaweza ikakufunga. Huwa sometimes unaweza ona kama ni kazi ngumu, na nikawasomea maandiko mahali neno la Mungu limesema katika Jeremiah 23, the Jeremiah 34:23 inasema yeyote atakayesema kazi ya Mungu ni ngumu atamalizwa na nyumba yake, ataangamizwa na nyumba yake. Wakati huo sikuwa nimesoma hiyo maandiko, lakini wakati nimekuwa tu mchungaji hivi, nikiwa mchungaji ndivyo nikaanza kuambia mtu mwingine kazi ya Mungu ni ngumu. Nikaweza nikikuja tu nikiwa hapa Mathare, nikikuja hivi nikasikia nimenenewa Jeremiah 34:23. Nikashindwa ni nini, na ninatembea, kulikuwa na kamvua, nilikuwa nakuja nyumbani. Nikajaribu nikifika tu kitu ya kwanza nikakaa chini niangalie hiyo Jeremiah inasema nini. Nikajua kumbe nitaangamizwa. Nimeanza tu kutestify ni ngumu. Praise the name of the living God. Ukiwa na imani kwa Mungu atakuwa akilainisha na akikupeleka katika njia vile anataka, na baraka zake zinakuja katika maisha yako. Ya pili, ndivyo uweze ku maintain the wealth of God is wisdom. Ukikuwa na wisdom, hautafika mahali kiburi kikushike. Hautafika mahali Unajua kuna wakati mwingi tunakuta yale maneno tunaongeaga sana, because the word of God says in proverb ya kwamba the power of life and death is in our mouth. Kwa hivyo ndivyo uweze kutajirika, itatoka tu kwa mdomo wako. Ndivyo uweze kushuka, itatoka tu kwa mdomo wako. Na ndiposa neno la Mungu linasema katika James 3:8 inasema ya kwamba ulimi ni kiungo, na hakuna kiungo kilicho kirogi sana kirogi kama ulimi. Kwa hivyo ulimi unaweza ukajiroga nayo. Ulimi unaweza ukaroga maisha ya familia yenu ama ya watoto wenu nayo. Sababu gani? Wakati utajitabiria mema yatakuja katika maisha yako. Wakati utajitabiria kushindwa kwa maisha yako, utapatana na kushindwa. Praise the name of the living God. Kwa hivyo wakati tutaomba Mungu hekima, tumwambie Mungu, sababu ni wewe unapeana utajiri, ni wewe unapeana mali. Ninaomba hekima ya kukaa na haya mali. Niliwaambia kuhusu msichana mmoja, nikawapea tu kwa ushuhuda, walikuwa wanaishi ng'ambo, na wakati walikuwa wanarudi, sababu dada zake walikuwa Kenya, lakini hao wakakuja. Huyo msichana aliambia mwimbaji mmoja, wao kwao hawaoleki na maskini. Praise the name of the living God. Lakini wakati alikuwa anaingia kwa shimo, because she passed on last year but one, mimi nilimuona na macho nikakosa, sikuwa naelewa ni yeye. Nikauliza tu ni fulani, ni fulani. Labda kwa sababu ya ulimi tu. Because hata utajiri tutaweza kuimaintain na wisdom. Praise the name of the living God. Na wakati utakapokuwa unajua, sababu nimewaambia wakati utazaliwa tu, kitu ya kwanza hata tule tutoto tuko pale, tukizaliwa huwa wanapewa nyota, kila mmoja akona nyota. Na hiyo nyota ukiangalia nyota inakuwaga na zipande hizo tano, imechorwa inakuwaga tano ukienda kuangalia. Hiyo nyota ya huyo mtoto imebeba favor, ndivyo aweze kukua, akuwe na favor kwa walimu, kwa wazazi, afike mahali. Ibebe marriage, akifika mahali ya kukomaa aoe. Ibebe health, akuwe na afya katika maisha yake. Si tulisikia vizuri katika Deuteronomy 28, wale watu ambao hawamtii Mungu, tukasikia nayo magonjwa, nao watakuwa wakipanda hawavuni. Tuende tu tusome hiyo Deuteronomy 28 kama tutaweza kupata nafasi. Usikie kwa wale watakao mtii Mungu vile watapata, na wale watakao kosa kutii Mungu vile maisha yao itakuwa. Kwa hivyo kuna kitu moja nilikuwa nataka tuweze kujua. In this process of wisdom, one of our best example ni Suleimani. Kwa sababu wakati Suleimani aliulizwa na Mungu, nimekufanya mfalme, ungetaka nikupe nini? Yeye Suleimani hakuona, hakukimbia, sababu saa hii mtu akiulizwa, kuna wengine tunaweza tukaulizwa, uulizwe Mungu na milioni 10 utataka nini? Wengine sababu haraka haraka, haraka yao ni kama ile ya Farao. Si nyinyi, ni kusema ninasema example. Haraka ya wengine ni kama Farao akiambiwa kuna msichana amekuja, kwanza hata hataki kuchunguza. Praise the name of the living God. Na ndiposa tunakutaka wengine huwa tuna exchange baraka zetu na hatima zetu na kile kitu kidogo kimekuja katika maisha. Sababu tunaona kama Esau si ali exchange tu the birthright na chakula, just a stew. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tukiomba wisdom, Mungu atupee wisdom, tutaweza kumiliki mali. Hatutakuwa tunaharakisha kuongea, sababu ile mtego shetani huwa anaweka kwa watu wa Mungu ni kuongea peke yake. Unakuta umeharakisha kuongea na matendo yanakujaga after kuongea. Praise the name of the living God. Wacha tusome katika 1 King 3:13. Nitawasomea haraka, sitawakaisha sana. 1 King 3:13. Tuone Suleimani. Inasema ya kwamba na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapata kuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zote. Ukisoma ya Kikuyu huwa inasema aje? Kwa sababu ukipanda hapo juu ni Mungu anamuuliza Suleimani.
Kutoka 11. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili. Hata kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hata inuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa mali na fahari, hata hapata kuwa na mtu katika ufalme kama wewe siku zote. Praise the name of the living God. Rĩrĩa ahoire ũũgĩ, Ngai amwĩrire atĩa? Na tondũ ndunahoya indo, ndunahoya hukuniomba hizo vitu zenye watu wa dunia wanaona, umeniomba tu hekima, nitakupa hekima, ngũkũhe ũũgĩ ũrĩa itarĩ ndahe mũndũ ũngĩ, ngũhe ũtonga ũrĩa itarĩ ndahe mũndũ ũngĩ na ũrĩa itakahe mũndũ ũngĩ. Ndivyo tuweze tu kumiliki hii wealth. Ni lazima tuweze kuwa tukiomba Mungu kila saa atupe hekima katika maisha yetu. Wealth huwa maintained na hekima. Second Chronicles 1:11. Second Chronicles 1:11. Naye Mungu akamwambia 1:11. Second Chronicles, maũndũ ma matukũ ma tene. Naye Mungu akamwambia Suleimani, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha za wakushukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu nilivyokutawaza juu yao. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kila saa tukiomba hekima, tukienda hata Second Chronicles tupate 9:22, utaona tu vile tu Mungu alikuwa anamwambia, aliona tu kile kitu Suleimani ameomba ni kitu cha maana, ni kitu cha dhamana. Kwa hivyo wakati tunapotaka ku maintain wealth in our life, ni tuambie Mungu tusaidie tuwe na hekima, na tutaweza kutawala, tutaweza kufika katika hatima zetu. Sababu kuna watu wengi maono yao iliibiwa. Vile tu walizaliwa wakafika katika favor, wakafika mahali wakati wako karibu kuingia katika marriage, oh Jesus, maono yao ikaibiwa. Ndiposa tunakutaka watu aliingia katika marriage, oh Jesus, ameingia katika marriage. Ni kweli yako katika ndoa, lakini si kama mtu wako kwa ndoa. Aliingia katika marriage akacheleweshwa, akakaa katika marriage, wakati atapata watoto wawili watatu, anatolewa na shetani katika hiyo marriage, sababu nyota yake imefichwa mahali. Ndivyo asiweze kuoleka tena, sababu unajua uko na watoto 5, uko na watoto 6. Oh Jesus, ni nyota yako iliibiwa. Kwa sababu sometimes huwa tunafikiria nyota ni kitu ambacho hapana, ni hizo. Ya tatu yenye unaweza maintain your wealth with humble heart of repentance, teachable heart. Ukuwe na moyo wa kufundishika. Ati unaweza ukaelezwa na mtu na uweze kusikia. Kuna watu wengine hawatii mawaidha. Kuna watu wengine hawasikizi mawaidha ya wengine. Because the spirit of pride ikiingia ndani ya mtu, hata ukipewa mawaidha huwezi ukayasikia. Ukiwa na moyo wa kunyenyekea, kuna level ingine Mungu anakufikisha unadhani umefika. Wakati utajiinua naye Mungu na labda hata hukuwa umefika. Lakini wakati utakuwa na moyo wa kunyenyekea, utakuwa na heart of repentance, moyo wa kila saa ukuwe na moyo wa kutubu, ukuwe na moyo wa kufundishika, moyo wa kusikiza mawaidha. Si wakati mwingine tunafaa hata tunaambia Mungu, nataka mawaidha yako, hii njia imenilemea. Na ndiposa unakutaka wengine, na ndiposa narudia kila saa nikisema kuna mtu labda alitabiriwa through the word of knowledge, akaambiwa na utatajirika, Na utanunua shamba. Lakini because there is no spirit of patience in her or in him, unakuta huyo Mungu, mtu anasema sababu ni Mungu aliniambia nitanunua shamba na niko kazi. Mungu tu ameanza kukuinua, umepata kakazi, kabiashara kameanza kunawiri, unaenda unakopa kiloan ununue shamba, mucemanie na Ngai tondu nĩakwĩrĩire nĩ ũkagũra mũgũnda, ũmuonagie ũrĩa wĩ mũũgĩ. Na Mungu wetu ni Mungu anayefurahishwa na wale wanakuwa na ile moyo ya kungojea, the patient spirit. So even the humble spirit. Tunaona Daudi, neno la Mungu linasema alikufa katika uzee. Ni kweli alitenda dhambi zake, alitenda dhambi na alilipishwa. Na ndiposa wakati utaingia katika maandiko utaweza kuelewa Daudi alilipishwa namna gani. Sababu mimi nilikuwa nadhani vile neno la Mungu linasema David is the man after my heart. Nilikuwa nadhani David atakuwa na miaka mingi. Wakati niliingia nikakuta alikufa na 70. Na vile alikufa, kuna yale maandiko tutasoma wakati huo ukifika. Alikufa bila nguvu, alikufa sababu yale mambo naye alikuwa amefanya. God is justice. Kuna ile laini Mungu anaiangalia. Sababu Daudi alikuwa wa moyo wa kutubu, wa moyo wa kunyenyekea. Na si ndivyo tuweze ku maintain that wealth. Na alikufa akiwa na mali, lakini tumiaka ndivyo tukafanya nini? Sababu kuna ile miaka 70. Lakini ukienda kwa maandiko kuna ile miaka Mungu alisema wakati wa Eli, I think wakati wa Noah, wakati alisema na watu sababu wanakaa sana, ikasema na miaka ya mwanadamu ni 120. Kwa hivyo hii ingine 70, hii wenye wanasemaga miaka nomo ni maandiko inasema, lakini miaka ya mwanadamu ni 120. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tukikuwa na teachable heart, utaweza ku maintain the wealth of God. Si wakati unasikia tu umekosolewa mahali, unasema hamjui vile mimi ninajua Mungu, hamjui vile nimekuwa katika hii biashara miaka mingi. Na labda Mungu ametumia tu kama vile alitumia wale malaika watatu wakaingia kwa nyumba ya Ibrahimu. Sababu hata Sara kama tu isingelikuwa ni yule Mungu tu aliona vile Mungu alikuwa katikati yao. Ukisoma katika maandiko, katikati ya hao malaika inasemekana kwa Biblia ya Kikuyu inasema, na mwathani akiona ndegũthiĩ kũnina itũũra rĩa Sodomu atamenyithĩtie Ibrahimu ũrĩa athiĩ gwĩka. Mwathani arĩ gatagatĩ kao. If you have a teachable spirit and a repentant spirit and a humble spirit, wakati Mungu anakuja kuleta mali katika maisha yako, hakutakuwa na kitu ya kukuzuia, sababu umekuwa mtu wa kusikiza, umekuwa mtu wa kunyenyekea. Kwanza unasikiza. Praise the name of the living God. First Chronicles 29:28, tuone vile Daudi. First Chronicles, oh Jesus, oh my God. First Chronicles 29:28 inasema ya kwamba akafa mwenye umri mwema, ameshiba siku na mali na heshima, naye Suleimani mwanaye akamiliki badala yake. Akafa nani? Daudi, akiwa na mali. Na neno la Mungu linatuambia David was a man after God's heart. Kwa hivyo hata ukikuwa amani, mtu wa kurepent, mtu wa kukua mnyenyekevu, mtu wa kupenda maarifa, ushauri. Na sana sana tusitake sana ushauri wa wanadamu, lakini tutake sana ushauri wa Mungu. Tunaona wakati mmoja Daudi kukawa na kiangazi miaka 3. Ikafika Daudi akasema, hii njaa imekuja, hii si ya hii nchi. Kuna vile hata Kenya kunaweza kauka, na tunajua mahali kwingine kunanyeshaga hakukosagi mvua. Ukute mahali kama Nyandarua kule hakukosagi mvua, kuko na kiangazi kwa miaka 3 ambayo imefuatana. Ifike mahali mtu akiwa Nyandarua angalia aone, na hii si ya kawaida, hii jua si ya kawaida. Ndivyo Daudi akasema, na tunaambiwa na maandiko akaenda kuomba Mungu mawaidha na kumuuliza kwa nini kumekuwa na hii kiangazi katika hii miaka 3, sababu hili jua si ya hii nchi.
Ndiposa Mungu akamwambia, wakati utaenda kuomba maarifa kwa Mungu, jifungie. Na ndiposa tukaona wakati wa Friday, wakati tulikuwa ninawafundisha kuhusu fasting and things that can make the devil to tremble and to escape from your life. Wakati utakapoenda kwa Mungu kumuuliza, kumwambia nifungue macho ya kiroho, niweze kujua ni kwa nini nimekawia bila kufaulu katika maisha, niweze kuelewa kwa nini watoto wangu hawafaulu, hawanawiri, niweze kujua kwa nini wakishika vitu mali haziwasaidii. Daudi akaenda kwa Mungu, naye Mungu akamwambia Daudi, ni kwa sababu Saulu ndio alikuwa mbele ya Daudi. Ni kwa sababu Saulu kulikuwa na ile kiapo, covenant yenye nilikuwa na wana wa Israeli, na nikasema Wagibeoni wasikauliwe. Sababu wakati Mungu akakuwa na maagano na wana wa Israeli alipowapeleka Canaan, inasemekana kuna those four tribes ambazo zilisemekana hazitamalizwa, hata wamaliza, ndivyo waweze kupima imani ya wana wa Israeli. Bila adui hatuwezi tukajua vile uokovu wako, hatuwezi tukajua imani yako, sababu maisha yatakuwa tu. Lakini ukikuwa na adui tutakuwa tukiona vile unawahanda. Sababu Yesu wetu alituambia tupende maadui zetu na tukue tukiwaombea, si maovu, tukue tu tukiwaombea. Praise the name of the living God. Kwa hivyo hao maadui Mungu amekuwekea ndivyo aone imani yako, ndivyo aone wokovu wako. Na ndiposa Mungu akamjibu Daudi akamwambia, Sauli alienda akaua Wagibeonite kwa sababu na yeye hakuenda kunyenyekea kwa Mungu, hakuwa na teachable heart ya kuuliza Mungu ni kwa nini, ni kwa nini hawa watu wanasema Wagibeoni wanawatesa, ni kwa nini? Sababu alienda kutenda hayo ndivyo afurahishe wana wa Israeli. Na ndiposa Saulu akapigwa na wana wake. Nyumba ya Saulu tunaambiwa kulibaki mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Jehoshaphat. Hiyo nitawafundisha. Mephibosheth. Mephibosheth, si Jehoshaphat. Ni Mephibosheth. Ndiye alikuwa amebaki kwa nyumba ya, na hakuwa mtoto wa Saulu, arĩ gacũcũ ga Saulu. Na hĩndĩ ĩyo atigarĩte arĩ kĩonje. Sababu tunaambiwa ya kwamba Ziba ndiye alikuwa anafanya kazi kwa hiyo nyumba ya kina Mephibosheth. Na wakati alikuwa anafanya kazi, wakati Saulu na nyumba yake waliuliwa, Saulu na sons zake, ikabaki gashosho kale akoje. Na wakati kalibaki, Ziba akaenda kutafuta tu, sababu si tunajuaga mtu akitoka katika hii kiti, hivyo ndivyo hata inaendelea saa hii. Wale walikuwa kwa ofisi si wengi wanatolewa, ndivyo wakuwe wakiwaonyesha mambo. Tuseme MCA wa saa hii akitoka, kuna mwenye ataingia kwa hiyo ofisi, ni lazima kuna watu watabaki wale watamuonyesha kulikuwa kunaendelea aje. Naye Ziba akabaki kwa nyumba ya Daudi, lakini alikuwa anafanyia Sauli kazi. Na kwa sababu Daudi alikuwa na covenant na Sauli, atawafanyia favor, kwa sababu he will do kindness to that house. Naye Sauli akakufa kabla ikafika wakati Daudi akakumbuka, na nilikuwa nimesema nitafanya kindness, ningeka ũtugi nyũmba-inĩ ya Saulu. Akĩũria Ziba, tondũ Ziba nĩarutĩte wĩra gwa Saulu, akĩmũria nyũmba-inĩ ya Saulu nĩ kũrĩ mũndũ ũtigarĩte. Kuna madharau ingine tunadharauliwa, sababu Ziba alisema no mwanake ũmwe kĩonje, hata hakusema ni Mephibosheth, alisema kũrĩ kĩonje kĩmwe gĩkoragwo gĩtigaire kũ. Kuna wakati mwingine sababu tukikosa kumtii Mungu tulionagwo mawonje, kutakuwa kukisemekana, na nitumie tu hii jina na mnisamehe tu, mnisamehe tu, lakini kutakuwa kukisemekana kwĩ mũmaraya ũmwe ũkoragwo mũirĩtu wake, mwanake wake, kana kwĩ mũrĩu, kana hiyo maneno tu, woje tu. Tukikosa tu kumwombe, kumtii Mungu, tutakuwa tukionekana na weaknesses zenye tuko nazo. Kwa hivyo ukikuwa mtu wa kunyenyekea, familia yenu ama familia yako haitakuwa ikiitanishwa na that weakness.
Itakuwa ikiitanishwa na that strong hold. Sababu Mephibosheth wakati aliletwa kwa Daudi, kuna sasa nitawasomesha wakati Mephibosheth aliletwa akakaa in a comfort zone, ile utajiri ikafika akanyang'anywa tena, sababu alipewa utajiri, akagawiwa mashamba yenye alikuwa ya guka yake, akapewa mpaka watu wa kumlinda. Yule Ziba akaambiwa, wewe na watoto wako mtakuwa mkitumikia kionje kiu ugwetete kionje. Lakini wakati Mungu anatupea wealth, tunafika mahali tunafika ina comfort zone, tunakosa kukua watu wa kunyenyekea. Sasa tukipata wealth hatukui watu wa kuabirika tena, tutierekaga, tunakuwa watu we are not teachable, hata huwezi ukafundishika, sababu hata ukiambiwa neno la Mungu unasema hii ni mali nilijipatia kwa Mungu, na labda Mungu anaweza tumia tu kamikaya kakuja kakakwambia na hiyo njia unapitia. Na wewe wakati huo ndio umekuwa Zedekia wa kutosha, unakasirapa. Praise the name of the living God. Ya nne, accepting the calling of God or purpose of God in your life. Ukitaka kumaintain wealth ya Mungu, kila mtu Friday niliwaambia hakuna mtu hana kusudi lile Mungu alimleta katika ulimwengu huu. Tusifikirie ati kama tuseme mimi nauza makaa ati Mungu alinileta niuze makaa. Tusifikirie kama ninauza duka Mungu alinileta niuze duka. Ni niuze duka, lakini there is something I'm serving him through that shop. Kuna kitu ninatumika kwa kazi ya Mungu. Kwa hivyo wakati utakubali mwito wa Mungu, wealth itaingia katika maisha yako. Isaiah 45 from 1 to 4. Oh Jesus, oh Jesus. Isaiah 45 from 1 to 4. Nitaisoma. Haya ndiyo Bwana amwambia Koreshi masihi wake, ambaye Cyrus ndiye Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wa kuume ili kutisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yako, hata milango hayatafungwa. Hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo pazuri. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mahali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Kwa kumtii Mungu, kwa kumheshimu Mungu, Cyrus akaweza kuambiwa, nitakufunulia hata yale yamefichwa, hazina yako ambayo imefichwa. Wengine utajiri wao, the star of wealth, ilifichwa mahali kwa giza. Unajaribu kung'ang'ana, unakutana kila saa maisha yako ni ya kung'ang'ana, maisha ya watoto wako ni kung'ang'ana, sababu nyota yako ya mali ilifichwa katika mahali kwa giza. Na ndiposa Cyrus akaambiwa na Mungu, nitakufichulia, nitakupa hazina za gizani. Ndiposa unakuta Farao ni hazina za gizani, sababu hakuwa ati anamwabudu Mungu. Farao alikuwa na miungu yake, lakini Ibrahimu sababu ya kumtii Mungu akapatiwa hizo hazina za gizani. Nilisoma maandiko ingine ikanishangaza ya kwamba wakati Daudi alikuwa anapigana vita na akapigana na yule mfalme wa Syria, na tunasikia walikuwa na miungu walikuwa wanatengeneza, aliwapiga, ikafika wakati alimuua, ati alitoa ile the nini hii tunaitaka sijui tunaitaka aje, crown. Kuna kitu ilikuwa kwa crown, akatoa na akaweka kwa crown yake, na ile kitu ilikuwa imetengenezewa miungu. Kwa hivyo tunaishi kuogopa wachawi, tunaishi kuogopa nguvu za uchawi, na Mungu wetu yule aliye mbinguni ako na nguvu zaidi ya wachawi na waganga na mamlaka yao.
Kwa sababu wakati nilikuwa nafuata maandiko, nilikuwa ninaogopa, nikasikia na akaenda na akaamua na akatoa ile kofia ilikuwa imetengenezewa miungu yao, nikauliza agekira, nikaona yeye akavaa na haikumuaffect. Kwa hivyo kuna hazina zilizo kwa giza zitatolewa kwa sababu yako ukimtii Mungu, na hazitadhuru maisha yako, kwa sababu wewe hauna deni, deni yako ililipwa katika msalaba. Praise the name of the living God. Ya mwisho, serving under the authority of Jesus. When you submit to Jesus, he will make you rich. Wakati utakubali Yesu, wakati utakubali mamlaka ya Yesu yatawale juu yako, utaweza kupata utajiri wa mbinguni. Sababu nilikuwa naangalia maandiko na ndivyo kila saa nawaambia, ninaangaliaga wale watu Mungu alitumia. Nijaribu nione mtu mmoja Mungu alitumia akiwa maskini, isipokuwa yule maskini tunasikia hata hatajui, hapewi jina, anaitwa maskini. Praise the name of the living God. Ananyimwa jina sababu hakuwa na kazi alikuwa anafanya. Tuseme katika kazi ya Mungu angeitwa na jina kama kuna kazi alikuwa anafanya ya Mungu. Na ndiposa tunakuta tunatorokea kazi ya Mungu, tunakataa kufanya kazi ya Mungu, hata jina unasikia unaitagwa uria ng'ania nĩekire ona, ama unasikiaga tu akisema huyo unaitagwa huyo, jina tu ya madharau. Yule tu aliitwa maskini hata kwa Biblia, na ikasemekana kuna tajiri na maskini. Huyu tajiri anaitwa tajiri kwa nini? Hakuna kazi alifanya ya Mungu. Wanaitishanishwa na their titles. Kama ni maskini anaitwa maskini, kama ni tajiri anaitwa tajiri. Si tungeambiwa ni tajiri Daudi ama ni tajiri nani? Lakini kwa sababu they did not serve God, waga gutumikira Ngai ũrĩtanagio ũyũ. Nakuta majina ingine unaitwa tu huyo, huo, hiyo majina tu ya madharau. Na ndiposa tunaambiwa hata akakosa nafasi, sababu tunaambiwa wale wameenda mbinguni si wanapataga nafasi. Alikosa nafasi akawekelewa tu kwa kifua cha Ibrahimu. Ikaraga ukaira tumenye kuria tugutwara we, sababu hakuna kazi tunafanya. Kwa hivyo when you will serve under the authority of Jesus, Yesu tu akuelekeze kwa kazi zake, akuonyeshe wewe kuwa ukinitumikia wewe ni muombaji katika haya madhabahu, wewe ni mwimbaji katika haya madhabahu, wewe ndiye utakuwa ukitoa vumbi ama utakuwa ukifanya nini? Sababu Mungu huelekeza mtu na njia zake. Na sauti ya Mungu vile tunafikiriaga wakati ananenea mtu ama mtu wake ama mtoto wake, hanenagi kwa sauti kubwa. Lakini shetani ndiye hunena kwa sauti ya kutuconvince kila saa, because he is cunning. Mungu anaweza akakwambia wachana na hii. Usikie tu ka sauti kanakwambia usiende mahali fulani. Useme ama ni. Usikie tu jambo ikuje ikuzuie. Labda hata kuna mtu amezuiliwa hapa kwa hii madhabahu. Saa hizi ni saa 8 na labda kuna mtu amezuiliwa tu. Asiende umeshikwa tu na Mungu sababu labda Mungu anaona kuna hatari mbele, kuna kifo mbele, kuna uovu mbele. Amekuzuilia hapa katika madhabahu uchelewe, ndivyo hiyo uovu ikuwe imepita. Lakini wakati that teachable spirit inaingia ndani yako, ingine inakusukuma inakwambia na hakuna mahali unaenda, inakuuliza na hawa kwani wanakaaga mpaka saa ngapi? Kwani siku ya leo mhubiri kwanza wearokeire ngima na managu, anafikiria sisi tulikula kama yeye. Praise the name of the living God. Lakini kuna kitu ambayo ninaona kinafaa katika maisha ya kila mmoja. Serve under the authority of God and you shall be well. Wacha tusome katika Matthew 27:57. 27:57 inasema ya kwamba hata ilipokuwa jioni ikafika mtu tajiri wa Arimathaya. Arimathaya alikuwa Yosefu, Joseph of Arimathea. Jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Kile nilikuwa naangalia sana hapa ni mtu mtajiri. Na amekuwa mtajiri kwa nini? Sababu alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Ukikubali kufunzwa na Yesu, atakuonyesha hata hali unayopitia, sababu kitu ya kwanza tulisema ni faith. Ile imani ataenda kuijenga ndani yako. Wakati utamwambia Mungu niongezee imani, najua nitafika, najua nitafika kwa hatima yangu, Mungu atakupa imani.
Na utaweza kumiliki utajiri. Praise the name of the living God. Ndivyo tuweze tu nione niwasaidie tu na mfano. Unajua kuna vile tunaweza kuwa ni kama tumefika, ukifanya kazi kwa nyumba ya mfalme unaweza hitaji nini? Labda unajua kuna mtu anaweza sema sasa ninahitaji nini kwa mchungaji, ninahitaji nini kwa kanisa, na already nimepata kazi. When you serve under the authority of Jesus, tutaona mwanamke na ni wanawake, sababu yeye ndiye peke yake ametajwa, lakini ni wanawake walikuwa kwa kikundi tu. Katika Luke 8:3, Susana alikuwa anafanya kwa nyumba ya mfalme, lakini neno la Mungu linatuambia ndiye alikuwa anasaidia Yesu na mali kueneza Injili. Praise the name of the living God. Si amsaidie anunue ng'ombe, ama ukisikia mtu anakuambia ninataka hii, mimi kama mchungaji kitu ya kunisaidia, lakini kama ni kitu itafaidi madhabahu ya Mungu, sababu katika Hagai 1 inasema ati kwa nini hatupandi tunavuna nyingi? Kwa nini hatubarikiwi? Sababu nyumba ya Mungu imekaa ikalete kigege. Whereas tumekaa katika nyumba zilizo. Mimi nikiulizwa wakati nilianza kukua mtumishi wa Mungu, kwa sababu kuna kitu moja nilikuwa naambia Mungu, na mnisamehe kwa hii. Nilikuwa naambia Mungu, kama nitakutumikia nisikuwe mzigo kwa washirika. Praise the name of the living God. Kwa sababu kuna wakati mmoja mimi nikikua, nilikuwa naona kuna mahali kanisa ikianza unakuta washirika ndio wanafulia mchungaji nguo, ndio wako kwake wanaosha vyombo. Nikaambia Mungu, hiyo kitu uniondolee katika maisha yangu, nisikuwe siku moja nitaenda kubisha kwa mshirika. Ni Mungu wangu, nikikuaibisha, nikikutumikia siku moja usababishe nikuaibishe, nitaachana na kazi yako. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kuna kitu moja, kuna maandiko moja Mungu aliniambia niwaambie, hiyo ya Hagai. Si mimi, nyumba ya Mungu. Ndivyo muweze kubarikiwa. Ni unaangalia nyumba ya Mungu imekaa aje. Praise the name of the living God. Msiniangalie mimi, niliomba Mungu nikamwambia Mungu, msaada wangu ukue ukitoka kwako. Nisikue ati watu wa Mungu ama kondoo watapotea kwa sababu wameona mchungaji amekuwa mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna wengine ile neno nitawahubiria inalingana na vile tu nitaweza kupata kitu ya kuweka hapa. Mimi nataka tufike mbinguni. Hata kama tutafika tukiwa hatuna manguo, hata kama tutafika tukiwa wakonde na wanyonge, lakini tufike katika uzima wa milele. Praise the name of the living God. Sababu kuna watu wengi wamekwazwa, wamekwazika katika hii kazi ya Bwana, katika hii huduma. Unakuta mtu alikuwa na karama kubwa, alikuwa na gift kubwa, lakini kwa vile mahubiri inaelekea tumbo ya huyo mtu anakwazika na anatoka katika njia za Mungu. Praise the name of the living God. Nikaambia Mungu, nisikawe kikwazo kwa watu wako, nataka wafike mbinguni, siku moja unihesabie ile kazi nilifanya. Praise the name of the living God. Ndivyo tuweze kumiliki na kuishi na hii utajiri, hata tukiwa tumetajirika, tuangalie kazi ya Bwana sana. Usiangalie mtumishi, angalia nyumba ya Bwana, nyumba ya Mungu imekaa aje. Hata siku moja jitolee useme, mchungaji, ninataka tuende open air, na ni sisi tutaenda tulipe hiyo betri za, ni sisi tutalipa yule atabeba hizi instruments. Just that. Kutumikia Mungu. Isikuwa tutamwambia niliona kiatu yako hivi. Hapana, wachana na hiyo kwanza. Lakini ya ufalme wa mbinguni, kazi ya Mungu na nyumba ya Mungu tuiangalie sana. Susana alikuwa anafanya kwa mfalme Herode. Wacha tusome tu katika Luke 8:3. Na alikuwa anasaidia Yesu. Hii injili ni vile imekuwa imegeuzwa, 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 imepigishwa kona. Sababu tunaambiwa Yesu akahubiri Kapernaumu, akaenda kule kwingine alikuwa anaenda kuhubiri. Lakini wengine tunaidivert tu tuweze kushiba. Luke 8, niyo naomba msamaha kwa wale tuko hivyo, sababu niko mtumishi, sisemi wengine sababu mimi si mwenye dhambi, ati mimi ni mzuri, lakini hiyo natubu kwa Mungu kwa ajili ya hao wengine, labda walifanya wengi wakakwazika, wakamwacha Mungu. Because siku hizi watu wanasema ni kanisa tuliacha, si Mungu. Lakini wakati uko peke yako, uko kwa nyumba, shetani anatakaga wakati amekuweka mahali uko peke yako.
Sababu tumeambiwa one can chase 1,000 and two or three will chase many thousand. Demons zenye zimeishi kukufinyilia. So shetani atatafuta namna ukwazike, sababu ulisikia mmoja alihubiri kuhusu hapa, ukikwazika utoke, anakuweka kwa kakona ili atakuwa akikukula moja moja kama njugu karanga. Luke 8:3 inasema ya kwamba na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao, mfano wa mpazi. Kumhudumia nani? Yesu. Sijui kama mimi nitasoma hii juu ndio ya mwisho kwa Kikuyu. Nijaribu kusoma Luke 8 nisikie kwa Kikuyu itakuwa ikisema aje. Luke 8:3 inasema Joana mutumia wa Husa, ũrĩa warĩ mũrori wa indo cia Herode, Susana na atumia angĩ aingĩ arĩa marutaga indo ciao nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria Jesu na arutwo ake. Jesu ndateithagĩrĩrio ake, Jesu ateithagĩrĩrio akahunjia Injili. Sababu kwa maandiko wengi tunajua Yesu alipea watu 5,000 chakula, lakini kuna mahali kwingine kumesema alipea wengine 4,000. Mshawahi soma? Kuna wengine alifeed watu 4,000. Na ndiposa walikuwa wanaulizana na wanafunzi wake, niki mwinakio? Kukaonekana kuna mtu alikuwa na 200 sijui nini, tuhodhanie tuhote gwĩka atĩa? Kwa hivyo ni tuweze kujua hii injili ya Mungu, hii injili ya Bwana. Wewe umeanza kumjua Mungu na ni kweli umemjua Mungu. Tutaweza kueneza kwa wengine waliofungwa katika bonde, katika kule kambi, katika nini, tutaweza kuieneza aje? Tusiangalie ya duniani, sababu yale tutafanya kwa ajili ya Mungu tutalipwa. Tusiangalie ya mchungaji ati atakaa aje ama atakaa aje, tusiangalie hayo, lakini tuangalie yale tutafanya nini kwa ajili ya Mungu, sababu si tumeambiwa ni taji tutapewa. Taji yako utairembesha aje? Hiyo wealth Mungu atakupa, sababu nitawaombea na Mungu ninajua atawapea wealth. Utaweza kuimiliki kwa njia gani iweze kumilikika kwa mikono yako? Sababu tumeanza na hiyo moja, nitawafundisha zote mpaka za marriage, ndivyo muweze kuelewa kwa nini kwa familia yetu watu wanaolewa wanafikishana hapa, wanatoka kwa marriage. Kwa nini watu wetu, baba yetu alipooa ikafika hapa wakakosana na mama, sasa baba ako kwa ndoa ya mama naye ako kwa ndoa ya pili. Nimewafundisha hiyo ikiwa ya kwanza ya wealth, ndivyo tukikuja kwa hizo zingine nne tuweze kuelewa nyota zetu. Tukimtumikia Mungu tumtumikie tukiwa na nyota zetu zikiwa zimerejeshwa. Kama ni watoto wetu wamtumikie Mungu wakiwa na nyota zao zikiwa zimerejeshwa. Praise the name of the living God. Ndivyo tusikue hatuelewi kwa nini watu wanasema nyota iliibiwa. Nyota ni hizo vitu. Maandiko ya Mungu inasema ati Yesu ndiye alikuwa tajiri mkubwa. Nitawasomea siku moja. Yesu ndiye alikuwa tajiri mkubwa. Neno la Mungu ndivyo linasema. Kwa nini ufuate Yesu na wewe ukuwe masikini? Hiyo ninakataa. Na kwa nini Yesu akae ndani yako? Ni kama vile tu siku moja wakati Uhuru alikuwa president, ninasikia alienda kwa hospitali moja tu akiwa amejivalisha majaketi yenye imeraruka, akaenda akakaa kwa laini ya hospitali akijikohoesha. Praise the name of the living God. Anasonga tu watu wakisonga. Ikafika daktari akaenda chai, yeye amesubiri tu, amegojea. Akaona daktari ameenda masaa mawili. Sasa akaona, oh, hivyo ndivyo watu wanafanyiwa. Kuna wakati Yesu atakuja kwa nyumba yako na huelewi ni Yesu alikuja katika nyumba yako. Kuna wakati wewe utaingia kwa nyumba yako na huelewi. Sababu alikuwa wanaona kamzee labda alikuwa amechukua majaketi ya wale wana, labda hata alikuwa amevaa inanuka. Ndivyo watu wasonga songe na hapo wakimuondokea. Lakini akaona, oh, huyo daktari amekaa masaa mawili, akatoa ile kikofia. Wakati walimuona ũrĩa ũgũthiaga egucĩtie mambirie gũteng'era. Praise the name of the living God. Kuna wakati hatutajua hatima yetu imefika, destiny yetu, destiny connector amefika kwa nyumba yetu. Hakuna wakati hatutajua utajiri wetu umefika. Wakati wa utajiri umefika. Wakati huo ndio utakuwa kwa shughuli zako, hukumbuki ni Sunday, Unaenda kwa shughuli zako, unakumbuka ni Sunday, unasikia mtu anakuambia sababu Sunday ndio sikuwagi busy, ndio niliona niendee nguo Gikomba, ndivyo at least Monday nikuwe. Praise the name of the living God. Utajiri wakati utakapoingia, kwa sababu you don't have a teachable heart yenye inakwambia uweze kutii hiyo siku ya Sabato, kwa sababu you don't have that humbleness, useme kwa sababu Mungu amenipea hizo siku zote, nimeweza kuuza manguo kwa hizo wiki, hizo siku sita, hii ya saba wacha niende nikasikie Mungu anataka nini. Wealth imefika kwa nyumba yako, unaenda masaa mawili, unakuwa kama huyo daktari, unaenda kukunywa chai masaa mawili. Hebu imagine kama huyo daktari angekuwa akifanya kazi vizuri, si labda angekuwa rewarded. Kusema ukweli, angeona aone, oh, kwa hivyo huyu mama sijawahi ona mahali mkubwa ameenda na anakosa kuwapea tip ama kuwapea nini. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kuna wakati utajiri ulikuja kwa nyumba yako na hukujua, ukakuwa katika shughuli. Sababu Mungu labda alikuwa anataka kuhubiri, kwa mhubiri, Mungu anahubiri kupitia kwa wahubiri. Nikitoka kwa haya madhabahu, labda kuna wakati hata tukihubiri huwa unasikia neema sasa imeisha. Unasikia imefika hapo. Mungu alikuwa anataka watu wasikie hiyo. Unasikia kabisa sasa ukianza kuongea unasikia unaanza kuongea yako. Praise the name of the living God. Labda Mungu alikuwa anataka, alikuwa ameona umeanza kukua na kakiburi, na sababu ni neno la Mungu linasema wale watakaojiinua wataangushwa, na ni kwa sababu neno la Mungu linasema gũtirĩ gaturumo gatika na kaiga kahĩtũkĩra gatahingĩtie. Koguo rĩrĩa agaikia maitho nene wagĩa kiburi, agekĩra kiugo gĩaku humbleness kwĩ mũhunjia, mũthenya ũcio nĩrĩo ũthire Gĩkomba. Wathiĩ Gĩkomba woka, ndũnathiĩ Sunday igĩrĩ kanitha. Kwa hivyo kama alikuwa hubiri kuhusu humbleness, repentance, ulienda ukaongea ukaongea ukakuwa na huku repent, afike mahali aone unashukishwa. Na labda wealth ilikuwa imeanza kuingia kwa nyumba. Kwa sababu kuna kitu nime experience na nitawaambia. Kuna watu nimekuwa nikiombea. Hao watu wakati umewaombea, unaona mtu ameanza kuinuka, ameinuka, ameinuka. Akiinuka afike kiwango kingine, anakuambia, "Kimenya Sunday ndakorirwo ndĩ busy mũno, sijui nini nini." Sasa unashindwa ukimwambia akitoka kwa, ataona ni kama wewe unataka ubenefit sababu ni mshirika akuje tu. Unaambia Mungu nisaidie tu, nitamwambia kwa njia gani ndivyo ajue ni kupotea amepotea. Sababu ataona tu wewe unamwambia asitoke kwa njia za Mungu. Unakuta huyo mtu ameenda tena, Mungu amemuondoa katika hiyo wealth alikuwa ameanza kumwekea, hedges zinabomoka. Nĩ tondũ rĩrĩa tuoka kanitha-inĩ nĩ tũrĩragwo twake rũirigo rwitũ wega, tũrũirigĩre na thakame ya Jesu. Tuoka tũkairiga rũirigo Sunday, tũkahoya tũrĩ ithuothe, tũkairiga rũirigo. Tondũ kwĩragwo mũndũ ũmwe ndangĩhota wiki no mũrĩ erĩ no mũhote. Koguo twatiga twairiga rũirigo, wiki ĩyo ũgakorwo wĩna rũirigo rwa Jesu. Ũkĩambia Monday ũgakorwo, ũgĩthiĩ mweri ũcio ũngĩ ũgakorwo mũndũ atũrĩte ĩno kĩrathimo kĩa Ngai. Lakini Yesu alikuja na utajiri wake, tukakosa kuelewa, tukakosa moyo wa kufundishika, tukakosa moyo wa kunyenyekea, tukakosa ule moyo wa repentance. Wakati tunaongea hata kwa wengine tunaongea maneno ya kuwaumiza. Kama yule msichana alisema kwao hawaolewi na masikini, lakini wakati alipoenda kuingia katika ile shimo walikuwa wamerudi chini, wamerudi chini kabisa. Na huyo mwimbaji saa hii ameshine. Praise the name of the living God. Labda Mungu tu alikuwa anaangalia huyo mwanadada, alikuwa anataka nyota yake ikang'ae akiwa ameshikana na huyo mwimbaji, na ndiposa kwanza akamuinua kidogo, ndivyo waweze kupatana, waweze kupaa. Lakini yule maneno ikamtoka, sababu wakati unainuka kiburi inakuingia, na kwa sababu hauko kwa njia za Mungu za kumtii Mungu unapotea, sababu haujui njia, maarifa inakutoka, unaenda unaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kuinuka tuambie Mungu, hatumejua ni nini kilizuia, tumejua hatukuweza kukaa katika njia zako, ndivyo tuweze kila mmoja ninajua kuna wakati unaona ama uliona familia yenu.